Wewe usiniletee uchizi hapa. Unataka nini? Sikuelewi nono. Nini tatizo? Sina kuuliza. Uchizi wako mloga hapa au vipi? Mbona mimi sikuelewi? Usinitie nuksi hapa bwana. Mimi tangu asubuhi ninachouza sikijui. Naona hivi hivi tu, nini tatizo? Nenda ulikologwa sio hapa. Wewe nisikuone tena hapa. Wewe dada wewe. Kumbe ndo ndoto lako, si ndio? Lilikuja hapa kuongea liongee uongo. Kumbe ndo ndoto lako ndio umeleta kitaka uchumi kwenye hoteli yangu hapa, si ndio? Wewe mama wewe, tena usinitafute. Nakwambia usinitafute kuniletea machizi hapa wewe. Ukanitia nuksi katika kazi yangu. Tena ukome. Tokeni hapa.
Sita dada. Hoja za. Hivi ni mwanamke aina gani ambaye sikuwa na huruma? Huyu namuona kabisa kijana wa watu ni chizi. Na laiti ingekuwa anaweza kujitafutia, asingefikia kuja hapa kwenye hoteli yako kukuomba. Kwa hata na chembe chembe ya huruma basi. Mzazi wake huyu sio alipenda mwanawe awe hivi, na inawezekana kuwa wanamtafuta mpaka sasa hivi hajulikani wapi aliko. Na usione kuwa wao familia yao imekuwa hivi ndio useme wewe ndio familia yako itakuwa itakamilika. Kuna leo na kesho dada yangu. Ubwabwa au ugali wa buku kweli? Sasa naomba mpimie ubwabwa shilingi 2000.
Dada yangu, baki na pesa yako.
Mbona unaongea?
Mimi sio mwendawazimu kama ulivyokuwa mnanichukulia. Dada, kwa nini umekuwa na roho ngumu kiasi hiko? Dada yangu, haya maisha tu. Tambua hakuna binadamu mkamilifu. Kila binadamu ana upungufu.